Na sasa katika taarifa ambayo inafungamana na matukio ya hapo kesho, ambapo muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unatarajiwa kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya juu hapo kesho kupinga kutangazwa kwa rais mteule William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa tarehe 9 mwezi huu. Muungano huo unaoongozwa na Raila Odinga unadai kulikuwa na dosari nyingi kwenye sajili ya wapiga kura kwenye matokeo yaliyokuwa yakionyeshwa moja kwa moja kupitia mtandao wa tume ya IEBC pamoja na mgawanyiko ulioibuka miongoni mwa makamishna wa tume ya IEBC. Muungano huo sasa unataka jopo la majaji 7 wa mahakama hiyo ya juu linaloongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuamua kuwa ushindi wa Ruto haukuwa halali. Tayari tume ya IEBC imemteua aliyekuwa mkuu wa sheria Githu Muigai kuongoza mawakili wake kwenye kesi hiyo.
Ingawaje sababu mwafaka za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais kwenye rufaa inayotarajiwa kuwasilishwa na Raila Odinga na muungano wa Azimio hazijulikani kwa sasa, imebainika kuwa muungano huo utawakilishwa na mawakili mashuhuri kuishawishi mahakama ya juu kuondolea mbali ushindi wa rais mteule William Ruto. Lakini muungano huo unatarajiwa kutegemea ripoti ya kampuni ya KPMG kuhusu usajili wa wapiga kura iliyochapishwa mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, ambayo ilidokeza kuwa baadhi ya wapiga kura walisajiliwa mara mbili kwa kutumia vitambulisho bandia. Kuhamishwa kwa wapiga kura kutoka kituo kimoja hadi kingine bila kufahamishwa, pamoja na visa ambapo walilalamikia kutofahamishwa kuhusu hatua hiyo. Mgawanyiko baina ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wanne kati ya wale saba wa tume hiyo pia huenda ukawa miongoni mwa malalamishi ya muungano huo ambao umedai matokeo yaliyotangazwa na Chebukati hayakuwa yamebainishwa na kikao cha makamishna wa IEBC. Azimio pia inadai imekagua mtandao wa umma uliokuwa ukionyesha fomu nambari 34A na B na kubaini kuwa ulikuwa unaweza kudukuliwa. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza katika maeneo yanayodhaniwa kuwa ngome ya Kenya Kwanza pia itajumuishwa kwenye rufaa hiyo. Gavana mteule wa Siaya James Orengo, seneta anayeondoka wa Busia Amos Wako na wakili mashuhuri Pheroze Nowrojee watawaongoza mawakili wa Azimio. Kenya Kwanza inasemekana itawakilishwa na mawakili Fred Ngatia na Ahmed Nasir Abdullahi. Tume ya IEBC pia imemteua aliyekuwa mkuu wa sheria Githu Muigai kuongoza mawakili wake, huku muungano wa Azimio ukitarajiwa kuwasilisha rufaa yake mahakamani hapo kesho. Macho yote yataangazia majaji saba wa mahakama ya juu wakiongozwa na Martha Koome ambaye ni rais wa mahakama hiyo ya juu. Wengine ni makamu wake Philomena Mwilu na majaji Smokin Wanjala, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko. Azimio ina muda wa saa 24 kuwasilisha rufaa hiyo na kutoa nakala zake kwa IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati na rais mteule William Ruto, ambao watawasilisha majibu yao katika muda wa siku 4 kabla ya kesi hiyo kuanza kusikizwa kikamilifu. John Jacob Kuria, Darubini.